Sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba katika point zote, entry point mipakani na bandarini, hakuna bidhaa ambayo itaingia ya hizi za sanitizer na za msimu huu za hili gonjwa la coronavirus ambazo zitakuwa hazina viwango. Tunajipanga kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazotengenezwa na zinazoingia nchini, sio tu hizi, na nyingine zote, lakini sasa hivi nguvu iko huku. Tayari tumeshapata taarifa kwamba baadhi ya nchi zetu zilizotuzunguka jirani kuna bidhaa ambazo za sanitizer zimeshapigwa marufuku kwa kuonekana kwamba hazina viwango. Tumejipanga kule katika mipaka kote kuhakikisha kwamba sanitizers na nyingine zote zinazoingia ndani nchini ziko na viwango.
Mpaka sasa mahitaji ambayo tumeyapokea kwa haraka ni karibia lita 350,000. Lakini kadri ninavyoenda naona mahitaji yanazidi kuongezeka. Na uwezo wa viwanda vyetu, so far tuna viwanda vitatu kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, ambavyo tayari vimeshaanza kutengeneza na tumeshaanza kupokea bidhaa, na uwezo wao una range kati ya lita 5,000 na 1,500 kwa siku. Kwa hiyo kuna kiwanda ambacho kinatuletea lita 5,000 kila siku kwenye package tofauti tofauti. Kuna package ya lita 5, kuna package ya nusu lita, kuna ya robo lita, kuna mils 100. Kwa hiyo kiwanda kinachotoa kubwa zaidi ni 5,000 kwa siku, lakini kuna kiwanda kinatoa 1,500 na kingine kinatusupply kila siku lita 1,000 kwenye huo ujazo tofauti niliozungumzia. Na uwezo unaongezeka kadri siku inavyoenda, sababu baadhi ya hivi viwanda vilikuwa vinatengeneza pia bidhaa zingine, lakini Mheshimiwa Waziri, kutokana na umuhimu wamesimamisha bidhaa zingine, sasa wameconcentrate kutengenezea hivi vitakatisha mikono. Kwa hiyo kila siku uwezo wao unaongezeka.
Tume ya Ushindani katika kumlinda mlaji pia inadhibiti upotoshaji, na huu upotoshaji unaweza ukatokea kwamba kitu kina bidhaa inaandikwa taarifa inayoelezea ile bidhaa ambayo ukweli wake sio huo. Hiyo tabia ikigundulika inakatazwa na sheria tunayoisimamia katika kumlinda mlaji. Lakini Mheshimiwa, ndugu wanahabari, jambo lingine ambalo linafanana na hili ni swala la bidhaa bandia. Katika kipindi hiki kuna uwezekano kukawa na wafanyabiashara wengine wakaiga nembo za biashara za watu ambao wanazalisha bidhaa halali, wakijifanya wao ndio wanaozalisha hizo bidhaa, kumbe sio wenyewe. Na katika kufanya hivyo wanakuwa wamefanya kitu ambacho tunaita kuzalisha bidhaa bandia au kuuza bidhaa bandia, na hili linakatazwa kwa sababu bidhaa bandia sasa zitashindwa kuweza kumtambulisha ni nani mhalisia aliyezalisha. Kama kikitokea tatizo lolote, tunashindwa kufuatilia hii bidhaa imetoka kwa nani. Kwa hiyo hili linamuumiza mlaji na linamdanganya mlaji, kwa sababu atakuwa akinunua bidhaa akijua ndiyo yenyewe na kumbe sio.
Sisi kama Watanzania lazima tuweke utaifa na utu mbele kabla ya faida. Sasa wale ambao wameona kwenye janga la corona ni fursa kwa wao kupata bei inayopitiliza, yani faida inayopitiliza, nimeelekeza FCC na TBS kufanya msako nchi nzima. Wale tutakaobaini wanapata faida maradufu kupitiliza, maana tumeshajua farm gate price ya viwanda vyetu hapa, basi tutawafutia leseni ili wawe fundisho kwa wengine ambao wanafanya hujuma za kufisha sanitizer ili ziwe adimu mtaani, bei iweze kupanda sana.